Walikuwa na ile nawaomba kila mara ile mobility movement, mtu iko na mpira inafaa kuwe na solution mbili tatu. Tulifaa vizuri sana. Okay? Bon, problem ni ile wakati tunaingiza goli, iko sa vile psikolojia nani mkichwa mchezaji, ulie niendelee sasa kuendelea kushambulia niingize ya pili, ndio wanakuwa wanarudia wanarudia wanarudia, na wakati mnarudia mnawapatia sasa nao possibility ya kuwa na ile possession, na possession kama wanakuwa na possession inaweza ikatokea yoyote saa yoyote. Sababu gani? Sababu mnawaruhusu, unasikia? Na ile ndio ilitupatia matatizo karibu miniti 10 ya mwisho mbele ya nani ya kipindi ya kwanza kumalizika. Kipindi ya pili sasa tulijua vile vile gisi wanarudia, nikawaambia, nikatafuta ile nani ya kusema kama attention, kila mara wao sasa watakuwa timu yenyewe itakuwa napenda warudishe goli. Wakati watarudisha goli mepale tukatoka na mpia, espace itakuwa nyingi sana, na mkajionea Ngasa anaenda kama mara mbili moja kwa moja, mais problem ile pasi ya mwisho haifike vizuri, unasikia? Na kufatana na mafasi tulipata, nao walipata fasi nyingine kweli, mais tulipata vile vile mafasi mingi ya kufanya difference. Bon, ile ni Champions League, ukafanya kosa kubwa sana inaweza kukuadhibu, na wale ile wanatuadhibu kumwisho. Mais kwangu mimi hata kama wanatuadhibu hakuna difference juu hata tungewina leo ile mechi kwa sie kwenda Zambia inafaa tuingize goli. Tulipaswa kuingiza goli Zambia kwa sie kunane. Donc hakuna chochote kinabadilika. Hata kama wanaingiza na sisi tunaenda tutaingiza goli kule, mambo inaweza kuwa vizuri kukamilisha objectif yetu.
Maswali kwa coach Zahera ambayo yanahusiana na mchezo.
Watu 100 hakuna swali.
Twende nyama.
Kocha, pole kwa matokeo, lakini labda sasa utuambie unaonaje mchezo unaokuja wa mbeleni, lakini turudi nyuma kidogo, kiwango cha mchezaji wako ambaye amecheza mechi ya kwanza ya mashindano, Abduli Aziz Makame Mabui, na ulisaidia kwa kiasi fulani kuendelea kuprocess kwa muda mrefu.
Nani? Yeah. Ndiyo. Okay, ya kwanza kufatana na swali ya kwanza, naonaje mechi kule? Mechi kule hatuna njia 100, tuna njia hii moya kwenda kuingiza goli au magoli. Okay? Na ile itafanyika, tutaingiza. Tutacheza kule, tutaingiza goli. Okay? Kwa siku pita inafaa tuingize goli na tunapaswa tutaingiza goli. Okay? Ya pili Makame, mkaangalia Makame, Makame anakosa mechi mingi mu miguu. Acheze mechi mingi. Nadhani Makame angemaliza, angekuwa sema Makame yuko na mamechi, anacheza mechi moja ya kirafiki hapa na ingine alicheza kipindi moja hivi alicheza Zanzibar dakika 45 na hii alicheza hapa na Toto. Ndio basi. Unasikia anaenda national team mara mbili, walikuwa Kenya, walikuwa acheze, akucheza Kenya, Burundi akucheza. Mpia ndio inamkosea ile mamechi mingi inamkosea. Na nadhani kama angekuwa na ile condition ya mamechi, nadhani kama leo hii inatufikia, saa nyingine ingetufikia. Sababu gani? Ni mchezaji mwenye iko na ile nani strong. Ni mchezaji mwenye iko na nguvu na kama iko na physique mzuri, nadhani kipindi ya pili alichoka. Alichoka. Unasikia? Wakati anachoka na alitafuta mimi kumtoa saa moja, nikasema basi yeye na ule urefu wake inaweza tena kusaidia kufuatana na makona, manini. Unasikia? Njoo nikamwacha tu amalize mechi kusudi mechi itakayokuya akue deja na ile wanaita condition yake ipande kidogo. Mais sinon ni mchezaji mwenyewe iko na ile fasi anacheza inaombewa vile, inafaa kuwa na strong na capacity ya kuleta pass mzuri na ile anaifanya vizuri. Fanya vizuri.
Swali moja la mwisho kwa coach.
Yes, mwalimu, nasema kukamilisha objective yenu ni kuweza kuingiza goli katika mchezo unaofuata, kwa maana mchezo wa marudiano. Tumeona mechi tatu mpaka nne ambazo Yanga wamecheza kwenye mashindano, wanatengeneza nafasi nyingi, wanashindwa kutumia nafasi hizo. Moja, kitu gani ambacho mnaenda kukifanya? Moja kwenye hilo. Mbili, goli la kusawazishwa la ZESCO limefungwa na mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha Yanga. Unazungumzaje performance yake?
Nani?
Goli la kusawazisha la ZESCO limefungwa na mchezaji ambaye amepita katika kikosi cha Yanga,
Nani yule?
Thabani Scara Kamusoko. Ulikuwa naye kwenye kikosi. Unazungumzaje performance yake kwenye mchezo huu?
Bon, performance ya mchezo huyu mimi sikuona kitu ya maajabu alifanya ya kuleta mapasi mingi hata kama unafunga. Kufunga unaweza kucheza vibaya na unafunga. Mie performance yake sikuona Yenye alifanya maajabu ya kushindia habari ile anapiga. Unasikia? Donc mie naweza sema performance ya mchezaji ni mchezaji mwenyewe analeta matatizo sana kwa timu yangu. Me pale mechi yote alicheza, tatizo gani alituletea? Sikuona tatizo analeta. Unasikia? Me kuko wachezaji wenyewe walitusumbua, ule namba 25, ile mambio yake kila mara inatusumbua. Ule namba 10 aliingia anakuwa ma movement kila mara anatusumbua. Unasikia? Me yeye mimi sikuona kitu performance ya kunishangaza.
Swala la pili hujanijibu.
Si ya pili kwa
Kukamilisha objective yenu ni kuweza kuingiza goli katika mchezo unaokuja.
ndio.
Mechi nne za kimashindano ambazo Yanga wamecheza, wametengeneza chances nyingi sana za kufunga magoli, lakini wanashindwa kuzitumia. Objective yenu ni kuweza kuingiza goli pia. What's your comment about this?
Bon, unajua nani objectif ni kuingiza goli, okay? Tunaweza ingiza hata moya na tunapita na moya. Na magoli kweli tunakosa magoli mingi, me Kariobangi hapa tuliingiza goli nani, tuliingiza moya, huyo nani Rollers tuliingiza moya, na ile moya tu inaweza tutoea. Kweli tunashindwa magoli mingi, tunapata mafasi mingi, me kwa kuingiza goli kule haiombe tuingize 10, haiwezi tuingize, haiombe tuingize 3 4, hata moya tu. Na kuna siku ile nani unasema fast tunapata mingi, kuna siku inawezekana tukakuwa na ile réussite sijui mkiswahili ile réussite, ile ya nani réussite kwa vile bahati, wakati unapata fasi vile unaingiza, tunaweza ingiza mbili tatu mara moja na mnashangaa. Donc kule ya lazima kumpia, sio kunani, ya lazima sio kusema tu tucheze mnaingiza goli 10. Ya lazima ni namna gani kwanza unaweza leta mpia mbele ya goli upate ile fasi. Kama upate ile fasi ya kuingiza goli njoo inakuwa tatizo kubwa. Unasikia? Kama unapata mafasi unaweza kuwa kimya tu wasema basi kuna siku ile itamalizika na tutaingiza. Ya lazima sio kusema tu bo unaingiza goli unapata fasi ine ifaa kuingiza goli ine. No, ya lazima ni kubeba kwanza mpia ifike pale na mupate fasi. Unasikia? Me kama upate fasi unacheza mechi kama hii au upate fasi hata moja, pale hautalala usingize. Me hapa utalala usingize. Juu najua tulipata fasi na kule tutapata. Unasikia? Ile hakuna nani shida yote.
Thanks, coach. Sawa, tumemaliza na Zahera. Twende sasa kwa kocha Lwandamina. Naomba umpishe.
Haya coach, kuya hapa.
Okay, thanks.
Haya sawa. Na na manamba.
Yes, coach.
Yes.
Welcome to the post-match press conference. After full time, what is your technical opinion?
Yeah, like I said in the press brief, that it will be a very entertaining game. Both teams played quality football. I know sometimes people expect too much out of a game, which was very, very tight. They scored via penalty, and I'm sure we still pushed, hoping that we have to get a goal. Away goal is what is important, and the boys just did that.
Swali kwa kocha. Swali kwa kocha Lwandamina.
My good friend.
Yeah. Okay, I have two questions, coach. First of all, on the last game, it was a similar result here. Yanga against Township, 1-1, and then they won away and qualified to this round. Maybe are you scared of the same results? And second, was your expectation of the game conquer to the reality of what happened in the pitch?
Yeah, I've been following Yanga. I'll answer the last question first. I've been following Yanga. They've made a milestone in terms of improvement. The team that I left, I think it's only Yondani I saw. Even in the bench, building a team is very difficult.
But these guys have managed to build the team in the shortest possible time, which is able to resist, they are able to push, they are able to do the fast break, which is rare in football. And that's what they are doing. So I anticipated that it would be a closed game. They pushed us to the wall. They pressed us so that we didn't even open up to play our own game, which is good for the team. But the experience being with us, I'm sure we resisted and we didn't change the way of approach. We were building from the rear. We were not knocking long balls. We knew the goal will come. The first question, I've even forgotten.
I asked that Yanga had a similar result of
Yeah, okay. If we follow those permutations or the history that you want to share with me, yeah, Yanga have good record away from home. Most games, even during my time, we are doing much better away than home. So you asked me if I'm scared or not. ZESCO has never lost a game at international game at Levy Mwanawasa. Don't you think it will also scare them? While we are scared, they will also get scared.
Swali lingine?
Coach, just your comment on the return of Kamusoko playing against his former team, how he handled the pressure and the calmness he had in the game.
I think Kamusoko is an experienced player. He was cool, calm, collective. I changed him about 3 times just in this game. Do this, push there, push there, until he played as a second striker in the last few minutes. And in all these departments, I'm sure he did extremely well. His experience helped him.